Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe mpaka hivi sasa, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Nadhani hivi sasa unaweza ukawa unajiuliza kwa nini humuoni Mukoko Tonombe akicheza katika michezo mbalimbali ambayo wanaicheza Young Africans. Taarifa ambayo ipo paka hivi sasa ni kwamba kiungo huyo Mukoko Tonombe wa Young Africans anapelekwa katika timu ya TP Mazembe kwa mkopo, na taarifa ambazo ni za uhakika kabisa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba kiungo Mukoko Tonombe wa Kongo ataondoka leo na wiki ijayo atarudi Tanzania kuchukua familia yake tayari kwenda kuanza maisha mapya. Lakini taarifa ambayo pia ameitoa kwa marafiki zake au amewaambia marafiki zake ndani ya Yanga ni kwamba hatasaini mkataba ndani ya TP Mazembe zaidi ya miezi 6, na punde atarejea kukiwasha Tanzania katika klabu itakayompa mataji na kucheza level za kimataifa ili kuendelea kulinda nafasi yake katika timu ya taifa. Kwa hiyo siku hii ya leo habari ambayo iliyopo ni kwamba kiungo huyo wa Young Africans Mukoko Tonombe ataondoka katika klabu hiyo ya Young Africans na anapelekwa kwa mkopo kuichezea TP Mazembe. Na wazi kabisa ni kwamba amefafanua na kutoa taarifa kwa rafiki zake ndani ya Young Africans kwamba anaenda kucheza katika klabu ya TP Mazembe, ila hatoweza kusaini mkataba zaidi ya miezi 6. Ina maana mkataba wake ambao atasaini kwa mkopo huko TP Mazembe ni mkataba wa miezi 6 tu, na baada ya hapo atarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuendelea kuitumikia klabu ya Young Africans, klabu ambayo inampa nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa na pia inamtengenezea nafasi yeye kuendelea kuitumikia timu yake ya taifa ya Kongo, kwa sababu akienda kuchezea timu ambazo hazishiriki michuano ya kimataifa mara kwa mara, anaweza akaikosa ile nafasi yake ya kulitumikia taifa lake la Kongo katika michezo mbalimbali ambayo timu ya taifa itakuwa inahitajika kucheza. Kwa hiyo, hiyo ndio taarifa ambayo ipo paka hivi sasa kwamba Mukoko Tonombe anaondoka katika klabu ya Young Africans kwenda kuitumikia klabu ya TP Mazembe kwa mkopo, na mkataba wake ni wazi kabisa utakuwa ni wa miezi 6 wa kuitumikia klabu hiyo ya TP Mazembe. Nini maoni yako? Kuna pengo lolote ambalo litaonekana katika klabu ya Young Africans baada ya Mukoko Tonombe kuondoka katika klabu hiyo? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali.